Mambo vipi kaka? Tunazidi kuonana. Kwanza karibu kwenye Mpenja TV. Nimekuona jana Mpenja TV amekupoza, nasema karibu kijana, na mimi nikaweka mama Mike nikasema kijana hana mbambamba, kijana mwenye kazi yake, mwenye maizi zake. Nikasema huyu kijana kabla ya yote nataka Chamazi kesho nawahi nikutane nikafanye kazi na Sospita. But Sostenis. Kaka una mbambamba. Karibu Mpenja TV. Karibu kwa mtani wangu. Huyu mimi Mpenja TV ni swaiba wangu na mtani wangu. Mimi kwetu Iringa, yeye Mbeya. Ina maana akinizingua Mpenja, nikiziba magogo pale Ipogoro kwao aende. Kwa hiyo nipo kwa mtani. Lete maneno. Hey.
Mimi nashukuru na nimekaribia Mpenja TV.
Na mimi nakukaribisha kwa miguu yangu na ngoko zangu zote. Umekuja kwenye media kubwa, media ambayo unaona haina umbambamba, media ya kifahari. Kwenye swala la soka la mpira miguu, Mpenja ni barabara. Na ndio maana mimi jana nilivyokuona Mpenja anasema karibu kijana Sostenis, na mimi nikapiga comment kama mbili, nikasema kijana kaja mjini. Na nikapiga mama Mike mengi sana pale. Nikasema huyu nitakutana naye kesho Chamazi. Very good. Safi sana wazungu wanasema. Wa tunasema Bela karibu sana Twilumba kwa Mpenja TV. Burudani kwa wote kaka.
Sisi tunazungumza michezo.
Yes.
Jioni ya leo mna mchezo dhidi ya Azam, si mchezo ambao watu wengi wanautazama kwa jicho la tatu. Ni mchezo mgumu, mchezo ambao hakuna ambaye anajua matokeo mpaka baada ya mechi yenyewe. Nyinyi mashabiki wa Young Africans mnazungumza nini?
Mimi nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, msemaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, matokeo ninao mkononi. Mimi sinaga mbambamba. Matokeo mechi hii kwamba imeshaisha, kama unavyoona sasa hivi napepea kule juu, napigwa na jua, napigwa na baridi. Ndio maana yule kiumbe alikuwa anapiga kelele kwenye msimamo wa ligi, kumbe alikuwa amezidiwa na jua, joto, baridi. Kwa hiyo nimeenda kumkunguta kule Zanzibar, mwisho wa siku naongoza msimamo wa ligi. Kwa hiyo mechi ya leo Azam FC atake asitake lazima afe. Na nimeona watoto wa Mudi jana wamecomment mle baada ya kushinda kigoli cha papatu papatu kule Kigoma kule, wanasema anakuja kumuunga shoga yake mkono. Sasa tunamwambia sio kumuunga mkono, aje muunge na miguu pia. Kwa hiyo leo nakwenda kupiga paka mpaka alomfuga, yani napiga Azam FC yake mfunga madishi pamoja na Toto la Mudi, maana mimi najua hao Azam FC na Toto la Mudi dam dam, shamba la Bwana Eli mbuza Bwana Eli. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga na wanachama nguli kabisa, tumekuja hapa Chamazi kuja kumpelekea moto, kwa sababu Azam FC alikuwa hataki tuje tuchezee hapa, lakini wakulungwa tukasema sisi kama wenyeji na tuliuchagua uwanja wa Chamazi kama wa home boys. Kwa hiyo tunakuja hapa hapa, huu uwanja tuna bahati nao 2023 24 watu wamekula kula sana tano hapa, lakini tangia imeanza 2024 25 hakuna lodufuliwa tano. Sasa leo Azam FC nataka nije nimsimikie mnara hapa hapa kiwandani aendelee kuperuzi. Azam FC eke mfunga madishi anatamba pande zile, pande zetu hatambi. Waangalia timu zote ambazo zinatamba pande zile, zikija kwetu sisi tunawadunda. Kwani Toto la Busi ilikuwa linatamba pande hizo za huko mapolini polini, alivyokuja kwa Kulungwa tukamdunda mpaka leo anabweka nchi zima hii. Hata yule nani alikuwa anaongoza msimamo wa ligi, nani yule, nani Black Star wale, walisema kwenye msimamo wa ligi hakuna kiumbe wa kwenda kumtoa. Baba sijamkanyagia juzi pila winome kule, nikaenda nikamkurupushia amani, nikamwambia hebu nenda kwenye kipi mbiga. Hey.
Leo UTOPOLO hiki ni nini?
Hiki bwana babu yangu sasa hivi kila anakokwenda ananilinda. Alinijia huu moyo huu, hii inaitwa jacket proof. Maana watoto wa Mudi wale wanga wale. Wana mambo ya ukinyemba kwa hiyo naogopaga asinitupie majini. Babu yangu alinipa nilivyo. Babu. Babu yangu unaona babu, yani nikianza kuongea na Mpenja ati babu ananipiga. Babu niambie babu. Nimerudi Zanzibar sasa leo tuko Chamazi. Tumekuja kucheza na hawa wafunga madishi babu. Sasa babu yangu waga unanipa utabiri mbashara. Leo niambie sasa kupitia Mpenja TV niwaambie ngapi leo Azam FC kwa wafunga madishi. Ngapi? Tatu. 3-0. Sawa, tutamuonyesha Faisali kaza kwenda kufanya kufunga madishi na kuuza ice cream pamoja na Bangala. Sawa babu. Kwa 3-0. Sawa mtu wa banu. Kwa hiyo imeisha hiyo. Sawa sawa. Haya haya. Tunakuja kumpiga na kumdufua. Ale ale andi rumbala mtu wa banu. Babu kashaniambia 3-0 tayari. Kwa hiyo na mimi katika zile tatu naongeza mbili zingine. Maana babu anatabiriaga, kwa hiyo mimi naongeza mbili zingine ina maana tano. Tunakuja tuje tumsimikie mnara. Sisi Yanga tunataka tutangaze katika misimu ambayo tutatangaza ubingwa. Basi msimu huu tutakwenda kutangaza ubingwa mapema sana kuliko msimu yote. Na ndio maana ukiangalia timu yoyote inayojaribu kubipu mziki huu inadufuliwa, inakungutwa. Tunaona hata nani wale, si nani wale Black Star, na wao tayari wanasema Yanga imeshindikanika, kwa hiyo bora tuombe hata kibali tuhame Tanzania, maana hii ligi inaonekana ya Yanga, kwa sababu kila tunapotaka tumsimamishe katika zile unbeaten bado anatudufua. Kwa hiyo tunataka tuhame. Kwa hiyo huyu mtu wangapi? Huyu mtu wa tatu. La kwanza Toto la Mudi atakuhama, wa pili yule Costi, wa tatu yule nani tulichezaga nao hapa leo sungusungu wale JKT, wa nne huyu Azam FC. Kwa hiyo unaona jinsi gani kila tunemdufua sasa hivi anataka, alafu sisi hatupigi nyingi.
Tunakunguta moja tu, tunakuachia simulizi nchi nzima. Kama unavyomuona mtu ana
Utaratibu umebadilika, sio tano tena.
Tano, unajua kwa sababu nimeona malaria tano haziui, moja inaua. Hata daktari muulize, anakuambia kikufanyie check up, ukikutwa na malaria tano anakuambia mrudieni kipimo, lakini akikukuta na moja anakuambia nenda kamlaze. Kwa hiyo malaria moja inaua. Ukitaka uamini mfuatilie mtoto wa Modi. 2023 24 nimemdufua tano hajalalamika, mbili hajalalamika, moja ya juzi akatema mate mji mzima, anatema mate yule kiumbe. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba moja tukimkunguta mtu baba, ile inauma kwenye mapafu, bandama, figo. Kwa hiyo bora tu tunakunguta moja moja. Ila huyu Azam FC aka funga madishi, nimewaona watoto wa Mudi jana baada ya papatu papatu kule Kigoma, nimeona kwenye like zao pamoja na comment wanasema nakuja kumuunga shoga yake. Kwa hiyo tunawaambia hawa watoto wa Mudi wakija leo tunakanyaga toto la Mudi pamoja na Azam FC, au unakanyaga funga madishi pamoja na watoto wa Mudi. Kwa hiyo leo unakwenda kupiga paka mpaka lomfuga. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga tunakwenda kwenye wanaita water break, na sisi tukimdufua leo ligi itasimama kupisha timu ya taifa kwenye mashindano ya CHAN. Kwa hiyo tunataka tumdufue huyu ili kule kileleni kule tusione kiumbe yoyote. Watoto la Mudi sasa hivi nalishinda pointi hizi mbili. Kwa hiyo wanatuombea leo tufungwe ili kwenye mechi ambayo watakaocheza waje wakae kwenye level za juu, waje pigwe na upepo. Na sisi tunasema kuchanya koresi yuma Mungu ndaa. Yaani tunaambia tunaongoza msimamo wa ligi mpaka tunakwenda kuchukua kombe la Golden NF. Hii ndio Yanga kaka. Yule tunaona mpaka Singida tumempigia pira Winome kule, ile long ranges ya Pacome ile. Mpaka yule nani Uchebe wa Black Star yule anataka kupigana na Pira Gamondi. Pira Gamondi akamwambia mimi napiga natandaza soka pass kwa pass. Mimi nataka kupigana ngumi. Kama unataka ngumi, nenda kuna watu wanapigana mangumi huko mtaani ya kulipwa kwa ulingoni. Mimi nataka pass kwa pass kama unavyoona sasa hivi. Black Star kimya, mji wote kimya. Kwa Yanga mtu wa kushindana naye labda niletee Manchester Arsenal, lakini sio Toto la Mudi wala sio Azam. Azam anakungutwa mapema na
Watani zako walipata ushindi mnono jana, si uliona?
We, hebu acha masiala. Pira lao mimi nimeliona papatu papatu. Hapigi mtoto wa Mudi tatizo pig long ranges kama za chini za nani za chama. Hebu angalia ule mgoli wa Winome ule wa nani wa Pacome kule Zanzibar.
Mkwala aliganda juu kama sekunde 3 hivi.
Sema papatu papatu. Kwanza watoto wa Mudi kwanza sasa hivi nawauliza. Walikuwa nasema kwamba marefari wote wa Yanga. Haya yule wa jana yule wa nani yule. Tunaona ziliongezwa dakika 6. Mpaka dakika 6 pia bado hajapata goli, refari akaongeza za kwake 4. Yaani zikaenda dakika 100. Lile goli limekuja kufungwa dakika 99. Kwa hiyo unaona jinsi gani bila refari, wala bila refari jana mtoto mmoja alikuwa anashona kidela. Kwani goli limefungwa dakika ngapi? Goli limefungwa dakika 99. Ina maana ile kona ya kwanza ile itakuwa mpira ufie pale pale. Lakini refa akaruhusu kona nyingine. Uliangalia ule mpira uliocheza Toto la Mudi dhidi ya Costi. Costi kwenye dakika kama zile za kwenda kumalizia, Costi alikuwa anakwenda kumkanda mtoto wa Mudi. Mwisho wa siku alivyoona mtu mzima anaumbuka, ikapulizwa kipiga pi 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 na mpira ukafia pale pale. Na wakati tayari alikuwa kwenye shot on target kwenda kumkanda mtoto wa Mudi wale Costi. Mwisho wa siku refa akamaliza mpira pale. Kwa hiyo hata mpira wa jana ule refa kama angejiongeza, itakuwa ya kona ya kwanza, ya pili angemaliza mpira pale. Lakini refa akaona jitu zima linaumbuka huku. Wewe unamuona ame jana mpaka kwenye kule juu kule kwenye viti kule. Anatikisa kichwa anakuambia ai ai ai, huku na ni Kigoma ni hatari wa hawa. Kwa hiyo tunaona jinsi gani kwamba jana bila Rose Muhando mtoto wa Mudi alikuwa anapasuka kule au sare, alikuwa anashona kijola kule. Kwa hiyo tumwambie watashindana lakini hawatoweza. Kwa hiyo wanajaribu kushindana na sisi Dar es Salaam Yanga lakini hawatoweza.
Ashimuibu anasema leo anakuja kuwakamieni Azam, leo inakuja kumkamia Yanga kama kawaida. Amuone kwamba mnaweza mkaangukia pua.
Nani angukie pua nani? Baba nakuja kumpigia pira Winome humu humu kiwandani. Kwanza uzuri wa Azam FC akiwa wafunga madishi. Yaani unachukua zile kona unaziweka juani, zenyewe zinayeyuka zile. Hatuna hata shida nao wale zeze. Kwa hiyo huyu kwani yeye anawezeka anavyopigiwa pira Uyangasule mpaka anataka kuhama, kwani yeye haogopi? Kwani yule msemaji wa Black Star juzi alisemaje? Yule mwanasipiri si Masanja si Basanja ana jina gumu kama mgogo bwana. Juzi alisema tusiende na matokeo mfukoni. Mimi nikamwambia mfukoni mbali, mimi nakuja nao mkononi unakufa wewe. Kwa sababu nakuona unabweka sana kwenye msimamo wa ligi, umekaa kwenye kiti cha dereva nakuja kukukunguta. Piga sefi za mwisho mwisho, si wakasawa ameshindwa kupiga sefi za mwisho mwisho, muulize sasa hivi. Yuko mabonde kuinama huko sasa hivi. Yupo kashakalia kipi mbiga. Kwa hiyo hata huyu Ashimuigo tushamzoea, mechi tatu nishamkunguta na kashani kabidhi kombe la Golden Leaf Zanzibar. Kwa hiyo huyu Ashimuigo na mwana nakwenda kumpelekea moto. Na yeye mwenyewe tunakwenda kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya. Azam FC wana mambo mawili tu. Mpira ukikushinda, Ukikushinda kwa Azam, aidha kubebeshe deru kauze juisi mtaani au uchukue spano ukafunge madishi kwenye viwamba vya watu. Mwenye mpira ni Yanga, hao wengine wasindikizaji. Wewe bwana sosi tennis, unataka tuishi nchi kama Kambale, baba ndevu mtoto ndevu, haiwezekani kaka. Yanga atabaki kama Yanga. Ngoja nimpige mpira uinome mumu kiwandani kaka.
Shukrani.
Sasa tuna mbambamba ili chocho pitako ukipita tunakudunda, mtoto kautaka, mtoto kautaka.